Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ujenzi wa mabwawa waboresha maisha ya wakulima wa mboga mboga nchini Rwanda. Sindano mpya ya Cabotegravir sasa kusaidia kukinga wengi dhidi ya virusi vya ukimwi. Na leo mashinani tutasikia wito wa waziri wa madini wa Tanzania kwa nchi zenye rasilimali ya madini. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na kabla sijakupeleka katika habari tulizokuandalia hii leo, ni kufahamishe kwamba mapema hii leo asubuhi kwa saa za Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia waandishi wa habari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York amesema mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yanaongezeka na hayatabiriki, hayana faida yoyote bali yanaongeza madhila kwa wananchi wa Ukraine. Aidha, ameeleza kuwa hawatakata tamaa na bado kuna fursa ya kutokomeza vita hii na kufanya mazungumzo kwa kina. Zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi kuhusu mgogoro huo wa nchini Ukraine, tafadhali fuatilia wavuti wetu wa news.un.org/sw. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wetu wa habari tulizokuandalia hii leo. Ikiwa leo ni siku ya maji duniani, nchini Rwanda, mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kilimo na chakula FAO wa ujenzi wa mabwawa umebadilisha maisha ya wakulima wa mboga mboga kwa kuongezea kipato na pia kuwapatia maji safi na salama. Taarifa ya FAO inasomwa na mwandishi wetu wa Kenya, Therima Mwadzaya.
Nchini Rwanda, katika wilaya ya magharibi ya Rulindo, kumezungukwa na milima na uoto mzuri wa kijani. Wananchi wake wengi wanajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Lakini kutokana na jiografia ya nchi hiyo kuwa na milima, katika msimu wa kiangazi wakulima inawawia vigumu kupata maji ya kutosha kumwagilia mazao yao na pia kukosa maji safi na salama ya kunywa kutokana na kutegemea chanzo kimoja pekee cha maji kutoka Ziwa Yanze. Ili kuboresha usimamizi wa maji na kuwasaidia wananchi, shirika la FAO limejenga mabwawa 6 ya maji ili kusaidia wakulima wa Yanze kupitia chama chao cha ushirika, na sasa wananchi hao wanaweza kulima muda wote kama anavyoeleza mkulima Jeanne d'Arc Mubaranyang.
Are 2 nezagaho, nahingaga nka burokori, nazihinga nkezaho nk'ibiro nka 60.
Anasema hatukai tena bila kufanya kazi wakati wa msimu wa jua. Tulikuwa na wasiwasi kuhusu jinsi tunavyoweza kumwagilia. Hakuna tatizo kama hilo sasa. Tuna maji na mashine ambayo inatusaidia kusukuma maji moja kwa moja.
Ariko ubu ngubu aho ndi guhinga nkoresha ino pompe nuhiza amazi.
FAO pia imetoa msaada wa kuboresha chemichemi za maji katika wilaya ya Ngoma kwa kuwajengea mabomba yanayotiririsha maji safi na salama kutoka chini ya vyanzo vya maji vya ardhini. Alphonsine Mukeshimana ni mkulima na mama wa watoto 8.
Abana nyine bakajya kuvoma nk'ibizi,
Anasema hapo awali alisafiri umbali wa saa 3 kwenda kusaka maji ambayo hata hivyo hayakuwa salama kwa afya.
ariko kuva muduhaye amazi.
Lakini kwa vile FAO mmetupa maji safi, sisi ni wazima, hatuugui magonjwa yanayohusiana na maji machafu kwa sababu sasa tunakunywa maji safi na salama.
Golbert Beunu ni mwakilishi wa FAO nchini Rwanda na anasema
And that's what FAO, the UN, is all about.
Hiki ndicho FAO na Umoja wa Mataifa tunahusika nacho. Tunahakikisha tunaongeza mchango wetu kwa kile kinachoweza kufanya maisha ya wanawake wa vijijini kuwa mazuri na kuibua uwezo wao.
Making sure that we add our modest contribution, what makes the lives of rural women conducive to unleash their potential.
Kupata maji, kuondoa kikwazo cha uzalishaji wa kilimo kwa wanawake wa vijijini.
Having access to water removes an impediment for agricultural production to rural women.
Sasa wanaweza kupanda mazao, kufuga mifugo na hata kuzalisha samaki bila kujali msimu. Wanazipatia familia zao chakula chenye afya na hata kuboresha mapato yao.
They can grow crops, realize their incomes.
kauli mbiu ya siku ya maji kwa mwaka huu inasema maji ya chini ya ardhi, kufanya visivyoonekana kuonekana.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa dawa za tiba kwa gharama nafuu UNITAID limetangaza utekelezaji wa mchakato mkubwa wa uvumbuzi wa hivi karibuni katika kuzuia virusi vya ukimwi VVU, ambao ni sindano mpya ambayo inachukua wiki 8 kabla ya anayejikinga kupewa dozi nyingine badala ya tembe anazopaswa kumeza kila siku. Flora Nducha na ufafanuzi zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya UNITAID, sindano hiyo mpya ya Cabotegravir itawapa watumiaji njia mbadala ya vidonge vya kumeza kwa kila siku na hivyo kutoa chaguo katika kuzuia kusambaa kwa maambukizi mapya ya VVU na kuboresha huduma kwa wale walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo. Mbali ya chaguo, shirika hilo linasema sindano hiyo itashughulikia pia changamoto zinazowakabili kila siku watumiaji wa tembe ambazo zinapunguza ufanisi wa tembe hizo, na pia itapunguza hofu kwamba tembe hizo zinatafsiriwa vibaya kwa ajili ya matibabu ya VVU na kusababisha mtumiaji kuteseka kwa unyanyapaa, ubaguzi au unyanyasaji kutoka kwa wenza au wapenzi wao. UNITAID imeanza utekelezaji wa mkakati wa sindano hiyo nchini Afrika Kusini, huku ikitarajia kwenda pia katika nchi zingine. Robert Matiru ni mkurugenzi wa programu za UNITAID.
To prevent HIV in groups at high risk, UNITAID's investment in South Africa will enable some of the earliest access to long-acting cabotegravir, a new alternative HIV prevention therapy that replaces daily pills with one injection 6 times a year.
Ili kuzuia VVU katika vikundi vilivyo katika hatari kubwa, uwekezaji wa UNITAID nchini Afrika Kusini utawezesha baadhi ya upatikanaji wa mapema wa Cabotegravir, tiba mpya ya kuzuia VVU ambayo inachukua nafasi ya tembe za kila siku kwa kuchomwa sindano moja mara 6 kwa mwaka.
UNITAID plans to launch a second large-scale implementation pilot in Brazil in the coming months.
UNITAID inapanga kuzindua majaribio ya pili ya utekelezaji wa nchini Brazil katika miezi ijayo.
In sub-Saharan Africa, 6 in 7 new HIV infections in adolescents are among girls and young women who are twice as likely to be living with HIV than males their age.
Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, maambukizo mapya 6 kati ya 7 ya VVU kwa vijana ni miongoni mwa wasichana na wanawake vijana kuliko wanaume wa rika lao.
With more options for pre-exposure prophylaxis, UNITAID hopes more people at risk for HIV infection will be empowered to take control of their health.
Kukiwa na chaguzi zaidi za kinga, UNITAID inatumai watu wengi walio katika hatari ya kuambukizwa VVU watawezeshwa kudhibiti afya zao.
Twice as likely to be living with HIV than males their age. With more options for pre-exposure prophylaxis, UNITAID hopes more people at risk for HIV infection will be empowered to take control of their health.
Ameongeza kuwa nchini Brazil, programu inatarajiwa kuyafikia makundi mawili ambayo yako katika kiwango cha juu cha maambukizi na yanayoishi na VVU kwa kiasi kikubwa, ambayo ni takriban 30% ya watu waliobadilisha jinsia na 18% ya wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao.
Hiyo ni hatua kubwa katika teknolojia na sayansi ya tiba. Hapo baadaye katika mashinani tutamsikia mwenyekiti wa wachimba almasi Afrika akiwapa ujumbe viongozi wa sekta ya madini katika nchi zilizobarikiwa kuwa na rasilimali hiyo. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema mzozo wa Sudani Kusini unasalia kuwa mzozo mkubwa zaidi wa wakimbizi, huku asilimia 65 ya wakimbizi hao wakiwa ni watoto. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
UNHCR imesema hayo wakati ikitoa ombi la dola bilioni 1.2 kwa ajili ya kuwasilisha msaada wa kibinadamu na ulinzi kwa wakimbizi milioni 2.3 wa Sudan Kusini na jamii zinazowahifadhi. Msaada huo unalenga wakimbizi walioko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Ethiopia, Kenya, Sudan na Uganda. Katika muongo mmoja wa mzozo, Sudan Kusini inashuhudia ukatili wa mara kwa mara, ukosefu wa uhakika wa chakula na athari kutokana na mafuriko na matukio ya mabadiliko ya tabia nchi na kuwalazimu mamilioni ya watu kukimbia makwao kusaka msaada. Shirika hilo limesema licha ya kupungua kwa rasilimali pamoja na athari za virusi vya COVID-19, nchi zimeendelea kufungua milango yao na kuhifadhi mamilioni ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini. Ufadhili utasaidia DRC, Ethiopia, Kenya, Sudan na Uganda kuimarisha juhudi za ulinzi ili kuwezesha wakimbizi wa Sudan Kusini kufikia huduma za msingi na kuimarisha mnempo wao. Sambamba na mkataba wa kimataifa wa wakimbizi, UNHCR na washirika wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuonyesha mshikamano na uungaji mkono kwa nchi zinazowahifadhi kwa kushughulikia ufadhili duni wa shughuli za kibinadamu na kuunga mkono suluhu.
Na sasa ni mashinani, tumsikilize Dr. Doto Biteko, mwenyekiti wa wanaochimba almasi Afrika, ambaye pia ni waziri wa madini wa Tanzania, akituma ujumbe kwa viongozi wenzake wa sekta ya madini.
Mungu ametuumba akatupa rasilimali madini. Tusipoisimamia vizuri itageuka kuwa laana kwetu sisi na vizazi vyetu. Wale tuliopata bahati ya kupata uongozi kwenye sekta hizi, ni muhimu tuwe na mtazamo huo kwamba hii rasilimali isiposimamiwa vizuri inageuka kuwa laana kwa ajili yetu pamoja na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo haki ni lazima itendeke sana kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Wakati tunagawanya nani tumpe achimbe wapi, cha kwanza kwenye akili yetu tuwaze kwamba kuna haki inatendeka. Sekta ya madini ni sekta ambayo inabadilishana fedha. Mkiweka urasimu, watu wengi wataona hakuna haki inayotendeka. Kukiwa na rushwa, mtafanya tabaka fulani tu ndio linufaike, alafu watu wa chini wakose hizo fursa. Viongozi wetu na hasa rais wetu anachotaka ni kuwaona, kwa kuwa tumewagawanya hawa watu kwenye makundi, wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, kwenye level zote hizi tuwaone wenyeji wananufaika zaidi kuliko kuona kwamba kuna watu tu wengine wananufaika kuliko wenyeji. Na ukifanya hivyo na haki katendeka, watu wote utaona madini haya badala ya kugeuka kuwa laana yatageuka kuwa baraka kwa watu wote. Na ni wito wangu kwa wenzetu kama mwenyekiti wa wanaochimba almasi Afrika kwamba tusimamie vizuri sekta ya madini. Nchi zetu za Afrika ni nchi ambazo zinahitaji kubadilisha maisha yake kwa kutegemea rasilimali zetu. Hatuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kusimamia vizuri rasilimali zetu ili watoto wetu wakija wakute Afrika iliyo bora zaidi ambayo imeboreshwa kutokana na rasilimali ambazo Mungu ametujalia.
Shukran sana Dr. Biteko kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.